Lakini tunaambiwa hata kukumbatiana tusikumbatiane. Hata nyumbani mtaweka utaratibu mzuri, si ndio? Nyumbani kule mnaweza kuahirisha kwa mwezi mmoja kidogo. Kama mnaweza basi hata nyumbani msikumbatiane. Lakini kubusu, tusibusiane jamani. Kama unampenda mke wako mwambie nakupenda. Kama unampenda mme wako mwambie nakupenda. Haimaanishi mpaka utakapombusu ndio ataamini kwamba unampenda, si ndio jamani? Hata watoto wetu tusiwabusu. Utamaduni wetu tunapowabusu watoto wanafurahi na wao wanaona kwamba tunawapenda, si ndio? Tuache kuwabusu watoto wetu. Lakini kubwa zaidi, tuchukue tahadhari. Kila mtu nyumbani kwake anatembelewa na wageni, si ndio? Kuwe na ndoo ya maji mlangoni na sabuni. Mgeni kabla hajaingia ndani ananawa, anaingia ndani. Akitoka ananawa, anaondoka. Ili kama atakuwa amegusa, kwa sababu ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya majimaji, lakini pia kwa njia ya hewa. Majimaji ambayo yanaweza yakawa yanatoka puani kwa njia ya makamasi au mdomoni kwa njia ya matemate. Ndio maana tunaambiwa tuache hata kubusiana na yale mambo mengine. Kwa hiyo hiyo ambayo haina gharama kubwa ni maji ya kunawa na sabuni ya kawaida. Kuna watu walipandisha zile dawa za kunawia wakapandisha bei. Sasa si tumewaacha huko, si tukachukua sabuni za kawaida, kwa sababu wataalamu wa afya wanasema ukinawa kwa sabuni ya kawaida, ukanawa vizuri, ukazuia mikono yako kila saa kwenda puani, machoni, mdomoni, tayari utakuwa umeshajikinga, si ndio jamaa? Lakini pia tusitishike sana, tusijengeane hofu. Gonjwa hili linaletwa na watu kutoka nje, watu waliosafiri wanakwenda huko nje, wanakutana na watu walioambukizwa, wanarudi wanakutana na Watanzania wenzetu, ndugu zao, hatimaye wanawaambukiza, si ndio jamani? Kwa hiyo tujihadhari. Mgeni akija nyumbani kwako, mwambie kama unataka kuishi hapa kwangu, chumba chako peke yako siku 14, tutakuletea chakula huko huko,